Nahitaji kampani yako.
Kampani, mbona hata na mimi pia ni mgeni katika kijiji hiki, sasa sijajua kampani gani unahitaji.
Kaka. Ni hivyo. Naomba tuwe marafiki.
Kuhusu marafiki usijali dada. Mtaa huu kuna marafiki wengi. Basi utapata tu marafiki.
Mbona kama wanikataa?
Hamna. Ah, nashukuru eh.
MTAA wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana, hiyo 9 10 ukikopwa unga na mboga.
Yaani wewe na huyo mwanao ni mmezidi uswahili uswahili, mimi sitaki bwana kusikia mambo kwanza nimevurugwa.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Uganga kanipa nani, uganga kanipa mama, akutibia watu matatizi, we kanipa mama. Ai, haya, semeni shida yenu sasa.
Bwana mtaalamu, sisi tumetoka kwenye mizunguko yetu, tumemkuta huyu kaanguka tena njia panda pale makaburini.
Sawa sawia. Kingine
Ndio hicho tu, hatujui shida nini.
toba ilahi. Ai, sasa ngoja kwanza. Toba. Yaani huyu mwanamke huyu, ngoja nimwitie mwenzake huyu amtibie, maana hili tatizo lake hili. Ngoja. Wera. Shoga. Yaani huyu mwenzako ameyakanyaga babu, ameyakanyaga. Upo nyanya, upo titi. Yaani huyu ameyakanyaga tena mchana peupe, ameyakanyaga. Wera. Mimi naitwa Jini Michambo, ukizingua na kuchamba, lakini ukiwa mkweli na kuacha salama. Uko shoga, lakini huyu mwenzako ameyakanyaga babu. Huyu mwenzako alikuwa anapita kwenye njia nyeupe pe, akayavaa kuyavaa, akakanyaga, akaruka mahirizi huyu. Yale mahirizi yamempa upepo. Wera wera, uko nyanya, upo titi, upo nyanya. Usiogope, shika kwanza hii, shika. Tunguni mcharuko hii, shika, weke hapa. Shika dada. Wera wera. Ai. Wera wera. Wera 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 wera. Mama, pole sana. Pole sana mama. Lakini siku nyingine mama, uwe makini sawa? Uwe makini. Kwenye barabara kuna vitu vingi sana vinapita humo. Kuna mitego mingi, wachawi wengi wanaweka mazindiko yao na mambo yao ambayo hayafai kwa binadamu. Umesikia? Kwa hiyo huyu kwanza, ngoja nimpe hichi kitu ambacho sometimes aende akaoge.
Ngoja kwanza kidogo nikusaidie kidogo.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Ona sasa.
hawana.
Ulikopo unazunguka zunguka, unaogopa ogopa. Sio ushafika geto sasa, unaogopa nini sasa? Eh? Hapa ndio nyumbani. Nataka nifurahi na wewe leo.
Lakini mimi nimefuata tu hela ya shule nimekuomba jana.
Aisha, ila ya shule saa unapata, lakini japo kidogo.
Mimi nipe tu hela yangu ya shule kwamba kesho niende shule kuna mtihani.
Sawa Aisha, hilo jambo dogo sana, mimi hela nitakupatia, lakini japo kidogo
Kwa sababu kesho shule kuna mtihani, nipe kwanza hela yangu ya shule niondoke.
kidogo tu.
Hamna tatizo, nifuata hela ya shule.
Mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtani, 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 ndo mtani.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu,
Kama unavyoona kwa kweli mimi nahisi kuchanganyikiwa.
mtaani kwetu.
Hawa watoto wangu, baba yao ndo kama hivi hapatikani. Huyu mdogo ni mcharuko, ni mcharuko, ni mcharuko, nahisi anataka kunitoa roho. Sasa huyu mkubwa ni mzuri na ni mpole mstaarabu kama unavyowaona, ila sasa usiku matatizo yale bado hayaishi. Yaani watoto wanazidi kunivuruga.
Ase, pole sana, pole sana jirani yangu.
Sijui hata nitaishia wapi kwa kweli.
Usijali, haya yataisha haya. Wengi wanapita mambo magumu ya namna hii, lakini yanaisha.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijoloto jua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma.
Jirani, watoto watanitoa roho. Natamani hata baba yao angekuwepo. Jirani, nionee huruma.
Ina maana kuna nini kwani? Kuna nini eh?
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Kuna nini?
Nyanyuka.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane jamani eh?
Karibu shoga yangu.
Asante, nimekaribia.
Za siku.
Salama.
Nimefurahi kuona jamani.
Mimi pia, shemeji anaendeleaje?
Na jambo.
Wewe, nitamani sana kumuona.
Ametoka kaenda kazini huko.
Alafu shoga yangu, mimi nimeingia hapa jana, si unielewa. Kuna maeneo fulani hivi nimepita. Kuna mkaka fulani hivi mrefu, mweusi, afu ana bodi. Ana bodi?
Mambo yako haya.
Dachai sasa. Sasa mimi nampenda.
Sasa unampenda ndio unahuzunika?
Yaani sijui sasa wapi anapatikana.
Sasa shoga yangu umekuja tu jana jamani na kumpenda juu. Anaitwa nani huyo kaka?
Ya nani? David. David.
Devi.
David.
Oh, Devi.
David.
Huyo kaka huyu mtaani anavuma sana. Devi, Devi.
Lakini usijali, hapa mimi ni mtaani kwangu. Kwa hiyo nakuhakikishia nipe siku hizi utapata namba yake.
Mbili. Asante.
Yaani ondoa hofu.
Ya.
Nitakuletea, usijali.
Ile siku uliona naye sikulala. Yaani sikulala mazima.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu, yani hapa ndiyo kwetu. Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Kilichokuleta hapa unakijua?
Hata mimi mwenyewe sielewi baba.
Ukijui.
Hapana, nimeshtukia tu na kamata.
Mwanao anaenda shule.
Ndio baba, naenda shule.
Una uhakika?
Kweli?
Haki ya Mungu.
Usijali, mimi natafuta namba yake.
Nisaidie.
Nitamuomba namba, usijali rafiki yangu. Mimi si ndo rafiki yako?
Nitashukuru. Nitashukuru. Utakuwa umenisaidia pakubwa.
Usijali shoga yangu.
Asante.
Tukifuatana mimi na wewe tukienda kwa mwalimu na hao askari akituambia endi,
Akiamka asubuhi baba anaenda shule.
wewe unafuatilia kwa mwalimu.
Anaenda lakini
Anaenda lakini au anakwenda?
anaenda shule.
Kwanza usinichukulie poa, nilipokuuliza nijibu kihalali. Hawa wananchi sio wajinga waliokuja kwangu kila siku kutoa malalamiko. Umeelewa eh? Wana kazi zao. Wanaona uchungu. Mtoto amekuwa chokolaa, anaenda mabaa, anafanya shida tofauti tofauti. Wewe umekaa anakwenda shule, anakwenda shule. Anakwenda kweli?
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida na matatizo.
Sema.
Mimi nyota yangu imefifia. Yaani kila ninachofanya ni shida. Wanaume kwangu imekuwa changamoto, kupata hela ni changamoto, hata kazi pia. Yaani kila kitu ni nuksi kwangu. Yaani naomba tu unisaidie.
Toba. Yaani nimeshakuangalia. Shida yako wewe, una nyeri za wachawi.
Nyeri?
Una nyeri za wachawi.
Nyeri ndo nini?
Hizo nyeri, yani ucha mauzauza yale mayato ambayo yani ule utumbo ule ambao wa kichawi chawi ambao unakupunguza nyota, yani hauonekani, unaonekana macho pekee unapokuwa unakwenda. Ndio inaitwa nyeri.
Baba, lakini nisaidieni, mtoto anaenda shule lakini nashangaa.
Sisi kukusaidia kwako kama wewe kweli unasema mtoto anakwenda shule au anafanya huni unaojua. Ushawahi kwenda kuripoti wapi?
Sijawahi kwenda popote.
Sasa wewe pelekeni mahabusu ndio tunakusaidia.
Hapana mjumbe. Mjumbe tunaomba. Haya mambo yanazungumzwa haya.
Unaomba nini?
Tunaomba tuyazungumze mjumbe.
Anazungumza nani? Hii mama kesi ya jamhuri. Hawa wananchi sio wajinga, umenielewa?
Hapana, hii kesi ya mtoto mjumbe.
Kila siku tutakuwa tusikiza kesi yake yeye. Huu mtaa una watu wangapi? Huu mtaa una watu wangapi?
Mjumbe nakuomba mjumbe.
Ah, nakuuliza wewe baba ngoja. Huu mtaa una watu wangapi?
Ni sawa, lakini naomba tuongee, naomba tuongee.
Eh. Unaongea nini? Haya, ongea nikuone.
Tutamsaidia mtoto, tutamsaidia.
Ongea nikuone.
Ni kweli. Lakini hili swali la mtoto, ona huyu mama hajui.
Kwa hiyo wewe umependezewa na kitendo hichi.
Hapana, ila
Haya, sasa fanya kitu kimoja. Mimi siwezi kusaidia. Ila waambie wananchi waliokuja hapa kwangu kulalamika mpaka tunachukua hatua kali za kisheria.
nakuomba mjumbe, naomba tuongee.
Unaniomba mimi peke yangu? Waombe wananchi, nikuitie wananchi waje uwaombe.
Ona, huyu mama alikuwa hajui kuhusu swala hili. Amesema hivyo mjumbe.
Huyu anajua mambo yote. Peleka mahabusu bana. Inuka. Chukua peleka mahabusu. Inuka. Inuka. Wewe nyanyuka kama taki. Wewe nyanyuka.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, Ni mchawi shughuli vijolo tajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Kama una raha
Wanangu, unajua msinione kama hivi kama sina raha eh. Unajua mshikaji wetu naona kama anapotea sasa.
Anapotea?
Eh. Huyu mshikaji wetu Lama, wewe tunamjua?
Eh, namjua mwanangu Lama.
Eh.
Lama huyu Lama.
Lama ndio.
Namjua mwanangu.
Lama huyu yule msikia ule tu au si mwingine?
Ndio huyo huyo.
Lama ndo huyo, kwani kuna Lama mwingine yupi jamani?
Kafanyaje tena?
Wewe acha tu, ni mazito sana ndugu yangu. Yaani hauwezi amini. Mimi nilikuwa napita pita na mishemishe zangu.
Ndio.
Kidarajani pale, bondeni pale.
Pale pale.
Eh.
Ndio.
Nikamkuta amelala mule kwenye maji yale kwenye mtaro ule na mwanafunzi mchana watu wamelala wamelewa.
Sasa hapo ingekuwa mimi ningesema hizo pombe.
Najuaga hapo upoi. Alafu sikilizeni. Oya ni hivi. Oya ni hivi. Mnanielewa? Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Yaani sikilizeni. Tena naombeni mnisikilize. Tegeni sikio zenu. Nimesharudi. Kapteni nimerudi. Naambia hivi, timu yangu haiwezi kapoa. Wana watakoma mwaka huu. Ndimu imechachuka.
Bora amekuwa alama mzima.
Wewe kalala kabisa.
Mchana.
Yaani nyewe mnashangaa hilo. Yaani sasa hivi kawa mlevi, yani mlevi kupitiliza. Umemwona huyu? Huyu si mlevi huyu, tunamwona mshikaji wetu huyu mlevi.
Ndio.
Huyo Lama sasa ni balaa, yani anamfunika.
Nisikilize. Ina maana kuna mtu ambaye ananishinda mimi kwa ulevi.
Sasa wewe tatizo lako ulali kwenye mitaro. Sasa yule analala hadi kwenye mitaro, mifereji analala. Sasa sikashamzidi huyu.
Basi Sikilizeni basi.
kabisa.
Oh jamani, huyu ndugu yetu asharibikiwa. Sisi tunamsaidiaje?
Tunyosheni njia.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani
sisi kama wanaye familia yake tunamsaidiaje?
Ndio kama hivyo mwanangu, kifanya ulivyosema. Wao tufanyeni kitu wanangu, tumokeni wote tulama, ujue anapotea ujue. Mjue anapotea.
Oh, Wewe umeongea point mwanangu, tutamsaidiaje sasa?
Chukulia masiala wanangu. Sisi kama vijana tutabidi tukae vizuri wote tupange yani kitu ambacho tumuelekeze mwenzetu anapotea mjue.
Sasa hapo unaongea kitu.
Alafu kidem chenyewe mnakijua kile kimwana kile. Kitoto cha mama mikorogo. Ndio hicho hicho anachotembea nacho. Yaani kile kidem sasa hivi kinasumbua hapa mtaani hapa.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota.
Hapa mtaa wote kashaumaliza, bado mimi tu.
Mimi mwenyewe nishapita nao.
Hadi wewe.
Mimi nishapita nao.
Hadi wewe. Mimi bado.
Oh, mimi mwenyewe nishapita.
Oya mwanetu anapotea mwanetu.
Kwa hiyo mwanangu na wewe unataka upite naye.
Sasa kilichobaki nini? Wenzangu washapita wote, sasa mimi nibaki ili. Itakuwa kinyonge.
Ule mtego ule. Ila niwaambie, nisikilizeni. Nisikilizeni. Sio tunavyosema yule pale ndo nini mnavyomuona mrais mwepesi na wewe kaenda. Ule mtego ule. Siku linakuja kuchotwa jicho hapa kijiweni hapa mbio mbio juu juu.
Sasa kama ngapi?
Oh, ya chota hapo unatisha yeye hata
mimi si nimetumia akili. Kwani kuna mtu yote hapa alijua kama mimi nishapita naye? Ndio mpaka nimesema hapa. Mimi nimetumia akili. Sasa wewe hapo.
Kwa hiyo umeamua kutuaibisha, si ndio maana yake?
Poa, mimi nishaambia hizo itikeli zenu za kizamani, afu mimi sifagilia hao mambo sasa hivi. Sijui mnanielewa.
Kwa babu unatuchukuliaje sasa? Unachukulia sisi chawa, si ndio maana yake?
Ngojeni kwanza nikuulize swali. Ina maana hujui mipaka? Hujui mipaka yako? Umekosa mwanamke wewe, wote wanawake wote umewakosa mpaka ukaja kwenye kundi hao vichaa.
Sikilizeni, hizo itikeli zenu za zamani. Alafu sasa hivi hao mambo yao mimi siyafagilii. Mimi ndo nishapenda.
Hebu achana mambo yako. Utapendaje sehemu ambapo sisi kwetu ni machoko sisi?
Wewe unasema oh, bado mimi tu hamna kwenda. Ule mtego ndugu yangu utapotea. Mtu mwenyewe una miaka 20, ukipewa 30 50.
Wewe sio unaona wewe.
Unaongea nini wewe?
Mimi naona wote mnaongea upumbavu tu.
Yaani hapa cha msingi tujadili tunamsaidiaje mwanetu. Kwa sababu haiwezi kufikia hatua anaenda kulala mule kwenye madimbo hapo yule station mwanafunzi. Mimi pale nisingemuona nikambeba yule nikaondoka naye, angekutwa pale. Sasa angefungwa yule jamaa.
Nataka niulize swali. Wewe umembeba umemwacha salama kweli?
Mimi sina mambo hayo babu.
Yaani vipi huyu anawaza ujinga tu. Yaani hapa anawaza pombe.
Kwani vipi babu, mbona unaharibu kijiwe? Mwanetu kaja na jambo lake.
Alafu yaani sikilizeni. Oya. Mimi hapa kazi imeisha. Unanielewa? Ndio. Mimi nataka kudili na huyu. Nataka kudili na huyu kunguni huyu.
Ndo habari gani sasa hizi? Washamfukuzia njiwa wangu yani. Yaani watu wengine mwanangu yani Kiswahili yani mtaa huu.
Wewe koa, wewe unajua unaongea naye. Alafu wewe ujue mtoto mdogo usibishane na mimi. Mimi nafikiri mimi natembea na vinuka mkojo hapa mitaani. Wewe ingia getoni kwangu uone. Uweze ukapita na demu wangu. Yaani ndani geto zima ni chupa kibao za pombe, alafu upite nao wapi?
Sasa mimi nipite na chupa.
Sasa mimi ya mademu ya nini? Nianze kupata mawazo, nianze kukokoto kwenye mtaro koma wewe pumbavu. Pumbavu zenu.
Uliangalia rafiki yangu.
Nimeshalewa. Nimeshalewa. Vipi babu, hatuonani au?
Usifuatiliane.
Na sasa
huko unaenda kule huku unaenda wapi?
Nimesahau.
Utafinywa.
Kumbe ni huko.
Wewe lewa lewa.
Mtaa wetu mapenzi si
Kubwa la maadui kapotea. Yaani kubwa la maadui ameshatukimbia. Yaani
sijui mlikuwa mnachelewa nini, tungemkamata tumdunda akaambia na
Yaani sikilizeni. Sawa, hii imeisha. Hii Jamaa wanavuka mipaka.
imeisha.
Na wao wanavuka mipaka.
Ndio.
Na sisi tunawakimbia. Kwani sisi viuna hatuna?
Ila naona wamezoea kuingia
Nione hapo.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana, hiyo 9 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe.
Habari za saizi kaka zangu.
Salama.
Samanini kidogo. Kwa majina naitwa Scholastica Mgala, ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Sawa, naomba mnisikilize kidogo basi. Siku ya leo nimewaletea habari njema. Nimewaletea neno kutoka katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu hata usiyoyajua. Hivyo ndugu zangu, nimewaletea habari za Yesu. Yesu ni Mungu anayeponya, anaokoa, anatutetea, anatupigania. Yesu jamani ndio kila kitu katika maisha yetu.
Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma.
Sasa lala, sikiliza hapo hapo. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Hapa kati yetu hapa unapotuona hapa, uliyesikia mgonjwa naye?
Sawa kakaangu.
Unaweza ukasema wewe ni mzima, unaweza ukasema wote hapa ni wazima, lakini katika huo uzima anayetupa uzima ni Mungu, ndo anayekutetea, anakupa afya. Hata leo uko hai, uko sehemu hii, umefika hapa, ni Mungu aliyekuwezesha. Bila Yesu usingefika hapa. Je, kakaangu?
Mimi ngajua umekuja na habari zingine. Bora hata ungekuja na habari za pombe, afadhali ningekusikiliza. Lakini umekuja na habari za huyo Yesu. Mimi Yesu namjua. Tangia asema anarudi, amerudi wapi?
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Kaka samahani.
Bila samahani dadangu.
Unanikumbuka?
Kama nakukumbuka hivi.
Naona aleta utopolo tu hapa.
Kakaangu, Yesu anarudi na sio uongo. Kinachotakiwa hapa ni kutenda matendo mema, ni kufanya yale yanayompendeza Mungu. Hivyo ndio Yesu atakuja na atakuchukua pia wewe kakaangu. Kinachokupasa inabidi ubadilike, umkubali Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
Sasa hapo kwenye Bwana hapo ndo nakataa mimi. Na bora ungeongea pointi zote ungeachana na Bwana. Mimi awe bwana wangu. Shaharibia siku.
Sikiliza ndugu zangu.
Alafu dada, labda tu nikwambie kitu ambacho haukijui. Katika huu mtaa huu unavyoona huu, sisi hapa mambo yetu ni dunda, vigodoro, vigoma ndio vyetu hapa mtaani. Lakini sio habari hizo nakuja kutuletea mahubiri. Sisi hayo hatuelewi, hayo ni mageni mtaani kwetu.
Uma
Unyama.
Nahisi tulikutana njiani siku moja. Nimekukumbuka.
Unaelekea wapi?
Hakuna mzigo nimetoka kupeleka hapa kwa rafiki yangu mmoja, sasa hivi narudi nyumbani.
Mbona kama shati hujafunga vizuri?
Wapi?
Zera mwenzangu.
Sasa kakaangu, ndo hivyo mmesema hapa kwenu mtaani kwenu ni mageni. Ndo nimewaletea sasa habari za Yesu ili mzijue. Mkae mkujua kuna Yesu, kuna Mungu anayetutetea, anayetupigania katika maisha yetu.
Sisi hayo kwetu bwana si hatuyajui dada. Hapa naona kama unajisumbua, unampigia mbuzi gitaa. Nde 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 nde, yeye anaendelea tu kula majani asikii chochote. Wewe bora tu uendelee na shughuli zako. Alafu mbona mdada mrembo tu hivyo? Unajichosha na jua kali kutuletea mahubiri eh?
Iskari kabisa.
Si bora tu ukapumzika nyumbani ukapika pika nini?
Dada analetea mahubiri.
Sawa kaka zangu.
Baba, unataka umweke ndani nini?
Kuna jamaa yetu hapo ana mke.
Hapo sawa. Hapo hiki kichwa wewe ndio maana mnaita genius. Huyu bana mpelekeni kwa Lama. Lama si ndo anaondoka kwenye mitaro. Hapo umesikia ndani anadondoka kwenye mitaro. Lama ndo anamuhitaji Yesu, sio sisi.
Alafu dada naomba unisikilize.
Endelea.
Hamna, usijali, nitaweka sawa tu. Mambo ya kawaida.
Hapana.
Hamna, usijali tu. Kulikuwa kuna shida gani kwani dada?
Kuna kifua kizuri.
Ndo hivyo Yesu amekuja katika mtaa wenu ili mjue.
Yesu kaja katika mtaa wetu au wewe ndio umekuja hapa katika mtaa wetu?
Kakaangu, usichoelewa ni Yesu yupo juu na Yesu ndo anayetutetea sisi katika maisha yetu ya kila siku.
Oh, dada yangu, hapa naona unapiga kelele za bure.
Na
Hapa hamna mtu anayekusikiliza, sisi hatukuelewi. Hatukuelewi. Umeona kitaa chote hiki? Mambo hao sisi hatuna. Kaa na labda hao wanakuelewa.
kaka zangu, kwa hiyo Mungu anaokoa jamani.
Nisikilize dada. Sisi tushakwambia habari hizo hapa mtaani hakuna. Mungu anaokoa sawa, Mungu anaokoa lakini nenda huko mbele. Sisi wenyewe tushaokolewa baba.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Mungu, naomba uwatetee hawa vijana ili waweze kukutambua kwamba wewe ndiye Mungu, ndiye msaada wao na mtetezi wao katika maisha yao.
Dada. Acha niwahi, nachelewa. Tutawasiliana eh? Sawa.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe.
Zima. Naona unapita pita sana mitaa hii na unaona kama unakuwa unanikwepa hivi vipi, kuna shida? Kama unanikimbia fulani hivi au kuna kitu nimekufanyia?
Mimi nikukimbia?
Ndio.
Hapana. Mimi wala siwezi nikakukimbia. Kwa nini nikukwepe?
Amna, si mara moja ujue nikikuona unapita hapa. Mara mbili, mara tatu hivi. Nikabidi leo nikaona bora nikuite tu. Au kuna kosa nimekufanyia hivi labda?
Hapana, hapana, wala hamna kosa lolote.
Za masiku.
Salama.
Kabisa.
Hata hivyo na haraka.
Hamna shida, hamna shida. Subiri. Dada.
Ndo mtaani, Ndo mtaani, ndo mtaani,
Mtaani kwetu,
ndo mtaani, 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 ndo mtaani,
mtaani kwetu, mtaani kwetu,
Baby, sio kama nimesahau, unasikia? Ila nakumbuka sana kwamba ni mbaya hela. Ila nisikizie, nipe siku 3.
We tangu siku ile mpaka leo inakaribia wiki mpaka sasa hivi hujani.
Baby, mimi nishakwambia mimi ndo mwanaume, nisikizie siku 3. Hela yako utaipata yote. Nitakupa na nyongeza 50,000 nyingine ya nyongeza.
Basi promise.
Pekee kwenye maisha yangu ambaye yani unanifikisha pazuri, chochote ninachokihitaji kwako unanipa. Na baby no, usinywe hiyo, kunywa hii hapa. Kunywa hiyo mbaya.
Baby, hata kama nimeelewa hivi ninachokiona kinamaanisha kweli? Hebu ngoja kwanza.
Baby, umeona nini kwani?
Ngoja subiri hapo hapo. Yaani ubuyu wa leo. Wewe sifete. Haya vipi tena kutoka na alama? Sasa nasemaje? Ubu unamfikishia mwana utake usitake. Hebu ngoja kwanza.
We koma.
Anajua bili.
Hivi unajua bei gani au unashika tu? Eh? Umetoka huko unakuja hapa.
Mwambie.
Feti, unajua huyo ni nani? Umekaa na alama. Hivi unajua umekaa na nani huyo?
Najua.
Nani huyo?
Huyo ni mpenzi wangu jamani.
Wewe wewe na mwana, unamjua mwana vizuri.
Huyo mwana mimi hajai hata kwenye kiganja changu tena, usinichanganye wewe binti, si unanielewa?
Wewe mama, kwani una nani?
Mpenzi wangu.
Hivi baby, mbona letea takataka hapa katika meza yangu?
Wewe jishikilie takataka takataka.
Wewe mshenzi wewe. Niachie! Niachie!
Tulia. Tulia.
Kweli mtoto mdogo kama wewe kanizalilishe mimi. Eh? Hivi mimi si mtu mkubwa, tulia, hebu niache na niache.
Tulia.
Niache. Wewe.
Nanipenda.
Sikupendi. Niache.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
Mtaani kwetu,
ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu,
ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu, mtaani kwetu,
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Vipi? Mbona umekaa sehemu ambayo sio rafiki? Kuna shida?
Mimi niko sawa tu.
Hauko sawa na angali na kuona kabisa hauko sawa.
Ndio. Mama yangu. Umemkamata mama yangu, umempeleka kwa mjumbe.
Umemkamata mama kwa kosa gani sasa? Nieleze, bora kama unanificha, eleza tu, hamna shida.
Mimi na mdogo wangu, kwetu tumezaliwa hao wawili, na mdogo wangu na mimi. Yule mdogo wangu, yani ni mwanafunzi, lakini vitu anavyovifanya yani ni vitu ambavyo vinamuumiza sana mama yangu kwa kweli, na wala havipendezie kama mwanafunzi.
Niambie mzee wangu.
Bana poa.
Habari za miaka?
Safi, mbona umeadimika ndugu yangu?
Bana maisha.
Wapi sasa?
Si unajua kitaa huko mtauni huko juu.
Maisha sio mabaya bwana.
Maisha ndio yanaendelea kila siku mzee.
Wewe hapa sio ulivyokuwa hivyo.
Sasa si unajua kipindi kile mzee maisha.
Bwana wewe.
Ameiba hela yangu. Nimetafuta, kama unavyojua mimi ni mfanya biashara mdogo tu najitegemea. Ameiba, ameondoka nayo. Ameenda huko kumbe amelewa, hadi amelala mitaroni. Watu ndio wamekuja nyumbani kumwambia mama. Bado mama hajafanya chochote. Wamekuja kumkamata mama yangu. Hivi ninavyoongea na wewe, mama yangu yuko mahabusu. Mimi nitafanya nini?
Basi, haina haja kulia. Sawa. Mimi nipo nitakusaidia.
Ah, mzee upo?
Sasa umekuwa mtu.
Kawaida tu mzee. Mbona unani lakini kama bado kijana nini?
Nategemea sisi tushaanza kuwa wazee, vibaridi baridi tunavimba susafula hii.
Naona na watu yani sasa hivi mji Mji umekuwa sana.
Mji umekuwa. Mji umekuwa. Yaani vile ulivyowacha wewe ukipotea tuna watoto wageni kibao, wageni wamehamia kibao. Yaani tofauti na vile ulivyokuwa umeona wewe.
Unaniamini?
Utanisaidia nini? Kule wanachohitaji ni pesa tu. Ni pesa. Mimi sina hata hela. Nitafanya nini?
Kama pesa mimi nitatoa, hamna shida.
Unasema?
Kama pesa nitatoa mimi. Cha msingi wewe ni kuniamini tu.
Kweli?
Yeah. Kikubwa wewe uniamini tu. Kweli kabisa.
Asante, nashukuru sana.
Mimi kuna shida ambayo imenileta.
Nini tena?
Katika nimetoka safari yangu huko na nakuja. Kuna mtoto amenikaba hapo. Sasa sijamjua ambaye ni vigeni vigeni vingi.
Watu wageni wengi sana.
Amechukua ni begi, amechukua simu yangu.
Watoto wageni.
Nikasema hapana, ngoja niende kwa ndugu yangu pale, maana hapo siwezi kupasahau.
Hapa nyuma hapa.
Hapo nyuma hapo. Na kidogo kanikaba. Yaani kabeba simu, nilikuwa na simu, begi langu. Kabeba. Sasa nikasema hivi, kwani hawa watoto mbona sijawaacha hapa?
Huo mchezo sasa mwingi. Lakini unamjua?
Hadisiwa kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafuatia.
Kuna mtoto bwana, si unajua muda ni mrefu nimetoka hapa.
Hata kisura tu ukimuona.
Labda nikimuona namfahamu.
Sasa sikiliza. Uzuri hapa nimefika sehemu yake.
Sawa.
Kile kipindi ulichoondoka.
Sawa.
Mimi wananchi hapa wamenipendekeza sasa ndo mjumbe.
Mimi nakukubali.
Umeelewa?
Kubali sana.
Kwanza sijui aliona nini sijui.
Sasa yani bwana
Sasa mimi nataka swala uniachie.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Nakukubali kusikiliza.
Nitafanya mie dondoo zangu mtu tutamshika.
Hadi ukinisaidia swala hilo mzee.
Mimi na wewe tukotokea. Nimesahau nini? Nilivyokuona tu nikasema huyu bwana kaonekana sasa hivi. Hebu una hatari.
Usijali, kawaida tu.
Ni watu wachache sana wenye moyo kama wako wako, nashukuru.
Usijali. Hebu naomba twende tukamsaidie mama bila kupoteza muda. Sawa? Twende.
Mzee, yani hivi vitoto gani? Bado vidogo vidogo tu.
Vitoto vigeni vingi.
Nikasema mimi anijui labda anajua mimi mgeni.
Pale chini pale kwa mzee Masawe pale.
Hapo chini hapo.
Pale kwa mzee Masawe.
Sijui kama mzee Masawe huyo hapo chini.
Kwa mzee Masawe pale kimchanga mchanga hivi.
Ndio hapo.
Pembeni kuna mwembe.
Sasa mimi nachotaka mzee.
Wanakaba.
Wanakaba pale. Sasa mimi nataka unisaidie hilo swala mzee.
Mimi ndakusaidia.
Sawa. Wewe tumetoka mbali.
Nakwambia kwa tukotokea mimi na wewe silifanyi mzaa hata siku moja.
Mzee ukinisaidia kuna zawadi yako kubwa.
Zawadi ya nini mimi na wewe nimesahau nini mimi? Nimesahau nini?
Sawa.
Mpaka zawadi kwa mimi na wewe?
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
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 Wanaloga mchana, yani kama wanalana.
Mtaani kwetu. Mtaani kwetu.
Hawa hawatakiwi kabisa kwa mahali pamoja, mambo yote yataharibika. Hapa ni lazima tuwatenganishe, iwe isiwe.
Yaani umenitia hasira mimi hapa nikesha kuondoka. Tendo la kuondoka wewe.
Nakubali mzee.
Tendo la Eh bwana.
Yaani mzee ukinisaidia.
Kwa mimi nawe tukotokea.
Sawa.
Nichukue hela yako.
Sawa.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Hapana.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndugu yangu, kwanza hebu acha hiyo shughuli kwanza, na ujumbe mzito.
Ujumbe gani?
Je, unaikumbuka ile tukio la mwezi mwekundu?
Mume wangu, unajua kuna kitu ulikuwa umeniahidi. Nadhani utakuwa umesahau. Kabla hujawa na mimi. Uliniuliza kwamba nauza kukuzalia, ukaniomba sana nikuzalie mtoto. Na ukaniambia nikikuzalia utanipa zawadi kubwa sana. Lakini naona huu mwaka wa 7 sasa mtoto anakuwa. Sijaona hiyo zawadi, sijaona chochote.
Ndiyo nakumbuka.
Hey, basi makubwa yanaenda kutokea. Nimewaona Watu hawa wawili, mvulana na msichana, na nyota zao zinang'aa kila wanapotembea unawafuata. Kwa hiyo ndugu yangu, tusipofanya haraka kuwatenganisha, tunakuja kupata msiba mkubwa katika eneo letu
Kwani siri yetu inataka kujulikana?
Sikiliza nikwambie mke wangu. Unajua kukuoa tupu tu ni zawadi tosha. Alafu kingine, mtoto pia ni zawadi ujue ya kudumu sana. Kuna watu wanahangaika watoto, wanateseka watoto. Sisi tumempata mtoto, ni zawadi ya kutosha mke wangu. Unalalama na nini?
Lakini sio hivyo mume wangu. Ulikuwa umeniahidi, sasa hivi unaniambia eti kunioa tu peke yake inatosha.
Ah, taratibu, taratibu basi. Taratibu.
Sio taratibu, wewe uliniahidi kabisa kwamba mimi ukinioa nikishapata mimba unanipa zawadi kubwa. Lakini sioni.
Hivi unajua kwa nini nakwambia taratibu?
Ah.
haswa.
Ndugu yangu, nikwambie kitu. Siri hii ni watu wachache sana wanayojua. Kwa hiyo tujitahidi kwa hali na mali, siri hii isijulikane. Maanake ikijulikana tumeondoka. Unajua siri hii ni watu wachache sana wanaijua. Tukizembea tutaumbuka.
Ndio maana anakuambia tufanye hima, eh? Alafu mtihani usikose kumpa hizi taarifa apate kujua.
Unajua kwa nini nakwambia taratibu? Ungezungumza humo ndani. Sasa tumetoka nje, unataka upayuke majirani wote wasikie. Kuhusu hilo punguza pressure. Kwa sababu tupo wote. Wewe utafly, muda sio mwingi mke wangu. Sawa? Kula basi. Mimi napenda sana kuona unakula. Acha mawazo kama hayo. Mimi najua nini nitakupa.
Mwaka wa 7 huu unanidanganya danganya tu kila siku.
Unajua napenda sana mtu nikishazungumza naye akiisha yameisha.
Tuungane tulimalize hili jambo haraka iwezekanavyo.
Au mtihani katuruka. Kwa nini hajaja?
Sijui lakini
Kwa nini hujaja?
hapo sasa. Hapo sijui kama anajua, lakini tufanye chini juu, pindu pindua mpaka mambo yaende sawa, tuwasambaratishe kabisa.
Yeye anajua hivi.
Mimi nimemaliza.
Una vingi vituko, una misukosuko, una mingi michosho.
Wewe ndio mgeni hapa, lakini sio mgeni sana kwenye hujawahi kusikia Mwezi Mwekundu?
Mwezi mwekundu? Hapana, sijawahi kusikia.
Basi nitakuambia, lakini sio kwa leo. Unanisikia?
Ndiyo, nakuelewa.
Sio leo, na nikikwambia utapata faida, utakuwa mkubwa kuliko watu wote, utakuwa mkubwa kuliko wachawi wote duniani.
Nitashukuru sana.
Utapenda?
Nitafurahia sana, nitafurahia sana.
Basi.
Nitashukuru.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Shoga yangu. Hivi unamjua Zuu? Yule mwana zake alivyokuwa anajishaua, anatamba, analinga, mwanamke ananata, ndoa anaijua yeye, kuvaa anajua yeye, mimba kapata yeye dunia nzima. Hivi unanielewa vizuri? Hey, nipeni pole. Mpeni pole shoga yenu.
Pole.
Hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi.
Kuna pole yake.
Aya nino.
Mwanamke simpendi yule.
Shogangu subiri, mbona kunaanza kuchangamka? Umpendi kisa nini?
Mwanamke alikuwa analinga. Anatoka nje anikuta nafanya kazi zangu, ananinyara, ananimwagia maji, ananisonya. Yeye ndo kapata mume wa maana. Yeye ndo mzuri kuliko wote. Kilichomkuta mnakijua?
Yaani iko tunachosubiri kukisikia sasa, kilichomkuta kipi?
Tulia. Ndio maana nimetoka kwangu nimekuja hapa. Kapata pigo.
Ndugu yangu, kumbe hii ndo njia yako eh?
Hii mbona ndo napitaga sana mwanangu. Vipi kwanza wewe imekuwaje nawe leo katika njia hii?
Kuna kamishi fulani ibidi nikakitazame hapo nyuma. Unajua kazi zetu si Waswahili hazieleweki. Ukipigiwa simu ndo hapo hapo.
Kweli.
Sasa kuna ndugu yangu hapo. Ngoja nimpotezee kidogo. Niambie.
Ndugu yako au mambo yetu yale?
Hakuna.
Eh?
Wala sio huko.
Sasa bwana, bora hata ulivyofika kwanza hapa sasa hivi. Kwa maana si nikwambieje. Bwana mimi na mpango wa kuhama katika huu mtaa.
Utahama sana ndugu yangu. Maana nikikupigia mahesabu vyumba ambavyo umehama. Basi. Shida na hapo ni nini kimetokea?
Sasa shida unauliza wakati unaijua shida yangu ni nini?
Pigo gani?
Yuko hapa ninavyokuambia, yuko wewe kitandani. Wale wa kesho tumuombe dua.
We. Na kwa nini?
Mnashangaa nini? Hey.
Jamani, mbona dada alikuwa mzima tu?
Hivyo nikasema nisipoe, nisipoe. Huko huko. Simpendi. Namchukia. Akitoka ndani mama kikukuta nje. Nashukuru nimestilika. Simpendi, unanielewa?
Shogangu njoo taratibu. Mtaa wenyewe unaujua. Hapo unasikuta tumekaa kuna kijitu kimekaa. Macho yote hapa kwetu. Kuwa makini shogangu, mimi hapa ndo kwangu. Sije nikaonekana wote tupo.
Shoga yangu, unanikataa au?
Ah, sio kukataa shogangu, kwa hilo hapana.
Shida ni yale yale maruerue tu na ambayo naendelea kuyaona mimi kila siku, ndo yale anaona anazidi tu. Kwa hiyo naona bora nihame tu.
Sawa, lakini tutajua tu yatatue vipi haya. Lakini wewe ndio unajua bwana. Ukiona kuna kitu kinakusumbua mimi nitakuja nitakusaidia. Maana chumba chako bana kipo fulu.
Yote tatizo shoga yangu inaniuma mimi, mwanamke alipokuwa anifanya yeye ndo anajua mume, yeye ndo ana mume, yeye ndo mmiliki wa mume halali. Anajua sasa nyingine hatutaolewa. Anatudharau wapangaji wenzake, wakati sisi ndo akutuheshimu, akipata shida anasaidiwa na nani? Si ndo si? Anamsaidia nani? Au unasemaje ndugu wangu?
Kapigwa na kitu kizito.
Tena kizito haswa na bado. Yaani na bado, na itamkuta zaidi. Najali aumwe mpaka basi. Sisi wote wanawake tunataka tupendane. Yeye kaolewa, sisi hatujaolewa, tupo single. Sisi tunaheshimiana, tunapendana. Anatoka, anakunyali, anakuona wewe ajabu, anakuona wewe labda sina bahati. Anajua bahati yangu iko wapi?
Yani kama wanalana kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi.
Kwa hiyo ndugu yangu sasa wewe kama utahama utahama, lakini utaniambia nijue nini cha kukusaidia.
Ah, sawa. Wewe ni
Oh, mama la mama. Rafiki yangu, hebu msalimie. Eh bwana.
mambo shemeji.
Poa vipi?
Sawa sawa.
Kumekucha. Kumekucha tena.
Mchezo tena, si unajua na kusanya kusanya hela kijumbe.
Angalia, hawachelewi kukusumbua, maana ukijumbe nao shida. Ah, Devi. Huyu shemeji yako. Rafiki yangu huyo.
Rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Devi.
Devi.
Devi, lakini ni mgeni hapa mtaani.
Ila msinifikirie vibaya jamani mume wangu.
Sawa.
Yaani na rafiki yangu kila siku anamuulizia Devi, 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 Devi. Kumbe ni huyo. Yaani mimi nilikuwa naomba tu akifika mimi nimpe namba yake, maana nasumbuka yaani kila akifika. Umepata namba, umepata namba. Kwa hiyo nisaidie tu hicho.
Jambo dogo hilo. Mpatie tu.
Yaani atafurahi maana
Tena waambie huku mtaani kwetu wanapaitaga mtakuja, ukikosa kwenye dundo utakuja kwenye msiba. Hatuibagi simu SMS ndo tunaiba.
Nakwambia wale wa kesho, wa leo wa kesho. Sie tena tulikuwa tunanyanyaswa, tunachambwa, tunaonekana hatuna waume, hatuna bahati, hatuna nyota mjini.
Tunashukuru Mungu.
Yupo ndani anamsaidia nani? Anamsaidia nani?
Haya, tumuombe kwa Mungu ampe nafuu.
Haya mazito shoga yangu. Na anawa mikono. Tena maji yenyewe hospitali. Ehe, haya bibi wewe. Kulikoni? Kulikoni asubuhi asubuhi?
Asubuhi asubuhi na maana hujui kilichonileta. Shoga yangu ulichukua makopo hayo mawili ya mikorogo. Umetumia, sasa umeanza kuwaka, umesahau na kulipa. Hiyo mikorogo ya mama Cheli sio yangu. Mimi zangu hizi nguo. Kwa tafadhali mlipeni yule mama wa watu jamani.
Hii hapa shemeji.
Kwa hata kama sipo ukipiga simu bwana yuko wapi? Unanikuta. Bwana mimi nipe. Hamna haja ya kuficha. Nimebahatika kuwa na wake hao. Kwa hiyo wewe popote piga simu ukimpata huyu umenipata mimi.
Nashukuru bwana shemeji kwa wako.
Asante.
Nitakuja kidogo huku.
Karibu.
Ndugu yangu umeona uniambie sasa nije kupigia kidogo eh.
Hapana.
Asante, karibu shem.
Haya shemeji.
Sawa basi, baadaye baadaye nitakuja.
Basi pita baadaye. Maana unakujaga asubuhi hapa kama kuku, shoga yangu, pita jioni, muda wa kuku kuingia bandani ndio urudi.
Wewe hata ueleweki. Wewe nikija asubuhi kelele, nikija jioni nije saa ngapi? Mbona sikuelewi?
Njoo jioni.
Haya, na wewe.
Hiyo 500 naifuate kesho asubuhi, sasa sina hata hela asubuhi.
Tena wewe hizo 500 500 umezibebesha nyingi. Kila nguo unayochukua lazima ubakishe 500. Una shida gani nayo?
Kesho ndugu wangu mapema tu. Asubuhi tu njoo ndugu wangu.
Sawa.
Tena waambie huku mtaani kwetu wanapaitaga mtakuja, ukikosa kwenye
Kwa chali yangu ndo shatokea kama vile nakuwa ni aje.
Dingi mimi nishakwambia usizingue. Yaani ukiingia mahali unatakiwa uingie, uangalie sehemu pa kuingia, sio unaingia ingia tu kindezi chali yangu. Huu mtaa wenyewe ushavurugwa, tushavurugika chali yangu, hatuelewi maisha yanaenda vipi. Wewe vipi?
Sasa unajua chali yangu ilikuwa ni yaani ni kitu imekosewa chali yangu, tufanye tu imeisha kitu ile babu.
Sasa mdogo wangu nakosea vipi wakati nimeshakuelekeza mazingira hapa mtaani vipi?
Tuforget tu tufanye imeisha chali yangu. Kwani nini hapo dingi, si nimekosea mara moja tu dingi.
Kiza kwambia mdogo wangu, kukosea ipo lakini sio kwangu mimi. Kuwa makini.
Bali tufanye tumeforget hivyo vitu, haviwezi kutokea tena. Sasa tutafanya ule uzembe tena.
Padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu na furahi. Haya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuwa soksi na
We binti. Binti. Samahani mara moja.
Kihadisiwa kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafuatia.
Wewe si ndio nibia? Wewe brother unaongea na simu au unaongea na sie?
Wewe mzee vipi wewe?
He binti, ujambo?
Jambo.
Habari ya kwako?
Salama.
Okay. Sasa hivi wewe binti unaitwa nani vile?
Naitwa Chele.
Ah, unaitwa Chele. Wewe ndio binti unaishi mtaa gani hivi?
Mtaa wa tatu kutoka hapa.
Okay, ndo ule mtaa pale kuna fujo fujo.
Ndo hapa.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Kwani kuna nini?
Okay. Sawa. Sasa binti, nilichokuitia hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu na nimeona kuna matatizo unayoyapitia, kuna shida, yani kuna changamoto nyingi unazozipitia.
Na hilo tatizo ni kubwa sana, na hayo matatizo njia kubwa kabisa ya kuyaponya ni Mungu tu. Hakuna kingine chochote kiwezacho kuponya hayo matatizo yako. Okay. Pia kuna neno hapa kwamba tusome kidogo. Tutasoma Yohana 14 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Wewe ndio unanibia?
Yaani sisi ndo makontaa kwenye huu mtaa.
Hili neno binti sio kama uniamini mimi, namaanisha umwamini yeye, Yesu mwenyewe. Ukimwamini huyu Yesu, hakuna jambo litakaloshindikana. Hata katika hayo magumu ulionayo, najua ni matatizo mengi pia unayapitia. Achana na hizo shida nilizoziona, lakini kuna changamoto nyingi sana unazozipitia. Na ukimkiri huyu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, hakuna jambo litakalokusumbua, iwe ni nguvu za giza, iwe ni wachawi, yani hakuna jambo lolote linaloshindikana kwa Mungu. Na hicho ndo nilichokuitia binti yangu. Kama uko tayari, naweza nikakuombea ukampokea Bwana awe na Mwokozi katika maisha yako, hayo matatizo yote yataisha.
Kwa Devi, mbona tangia nimefika unaona chichi ya mtandio?
Shida yako nini kwani?
Yaani mimi tangia nakuja hapa na unaongelesha chizi za mtandio. Hivi kwa nini unaona mimi chizi tangia nimekuja hapa unaona mimi ka chizi? Eh?
Bwana, hebu fuata kilichokuleta humu ndani. Kuhusu ya mimi kuchezea vitu vyangu, kuchezea nini, najua mimi mwenyewe. Wewe havikuhusu.
Hivi unajua kama sasa umebadilika sana Devi? Yaani nipo nyumbani na kutumia testi zangu, meseji zangu unijibu. Napiga simu au nipokelee simu zangu. Hivi mbona umebadilika sana?
Asante. Asante sana, nimekusikia, lakini yani mimi kwa upande wangu haya mambo sijawahi kuyafuatilia kabisa. Yani mimi pamoja na familia yangu sijui mambo ya dini, iwe Ukristo au Uislamu, yani hatujawahi kabisa kuyafuatilia. Lakini pia nashukuru, naomba mimi niende.
Sawa binti yangu, umesema haya mambo ni mageni kwako, na ni kweli nilivyoona ule mtaa, ni kweli haya mambo ni mageni, lakini Yesu ndo amekuja sasa katika mtaa wenu. Nadhani ukimkiri, ukimpokea, utajua kila kitu kuhusu huyu Yesu na utajua yote yanayoendelea. Nadhani ukimpokea Bwana atakusaidia katika maisha yako.
Hapo mtandao mbona kana unajua?
We. Masuala ya kufuatilia vitu vyangu humu ndani havikuhusu. Pata kilichokuleta. Huna, ondoka.
Leo hii kinachokuhusu wewe najua ndio kinachohusu mimi. Leo hii mimi nakuuliza unaniambia vita vinihusu.
Wewe pata kilichokuleta.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Huna, naomba uondoke.
Sawa.
Okay, karibu mrembo, ndio hicho nimekuitia.
Sawa, nashukuru.
Na ukiwa tayari usisite kunitafuta. Mimi napatikana katika haya maeneo.
Unaishi hapa?
Ndiyo, ukifika tu hapa ukiniulizia mtumishi wa Mungu Skola, kila mtu ananijua wa eneo hili lakini.
Sawa, nashukuru.
Haya, karibu.
Aya, kwa heri.
Asante pia kwa kunisikiliza.
Sawa.
Ubarikiwe na Bwana.
Haya.
Amen.
Kwa Devi unaona.
Chawezi kukaa.
Ndio vyote hivyo.
Yani mtani kwetu wanamke kifika night, usipime geji utenda ndala utachandu. Tena wambie huku mtani kwetu Napaitaga mtakuja, ukikosa kwenye dundo utakuja kwenye msiba. Hatuibagi simu, SMS ndo tunaiba.
Kuna vingi vituko, kuna misukosuko, kuna mingi michosho, tabu nyingi mizoto.
Mwenzangu afadhali hata nimekuona.
Niambie shoga yangu.
Mi sio mbea sana, lakini kwa taarifa hizi zilizoenea mtaani nikaona nikuletee ubuyu shoga yangu.
Ay, mambo ndo nayatakaga sasa. Kuna nini tena?
Mke mwenzio shoga yangu alikuwa na mimba bandia. Upo?
Unasema?
Hana hata mimba mwenzangu. Nikupashe upashike udugu wangu.
Acha ujinga.
Hana mimba.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu kaka. Niambie.
Safi mambo.
Safi. Na mbona umefika nyumbani kwangu? Nani amekuelekeza hapa?
Kwa mtu nimpandaye lazima nitajue sehemu ambapo anaishi. Kwa hiyo nimeulizia kokote, nikaelekezwa ni hapa. Nikaona bora nije kuona.
Tuachane na masuala ya kupenda penda. Karibu. Unakunywa kinywaji gani labda?
Wai.
Ah, wine hapa hapana, hamna wine.
Ndugu wangu siku zote anafunga minguo, aonekana na mimba na muogopea bwana wenu. Upo? Mume wenu kapigwa. Hey.
Hey, hebu subiri kwanza. Kuwa serious. Hana mimba.
Sasa mimi nitoke huko kote nipigwe na jua shoga yangu akutafuta wewe tena nikwambie uongo. Hebu niamini mimi ninachokwambia. Mimba hana. Kukurusha leo tu wewe mwenzako. Yule
Makubwa bibi na mimba.
kwanza ncheke ndo hivyo. Upo? Taarifa ndo hiyo bibi. Yaani ubuyu wa moto moto. Kasema kwanza.
Yaani shogangu, katika siku ambazo umenipa mimi raha, kwanza subiri. Maana umeninogesha.
Hatari jamani.
Ya kwanza hiyo.
Mbona kausha damu atanikoma leo?
Ya pili hiyo.
Hebu ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza nihakikishe hivi ni pesa halali ya Tanzania. Ah, kumbe Benki Kuu ya Tanzania hatari.
Shogangu.
Udugu. Na hiyo basi
Ah, hii hapa ya nauli. Ah, hela zote.
dada ubuyu nitakuwa nakuletea.
Shogangu hana mimba.
Hana mimba udugu wangu. Hana mimba. Uongo ule yale manguo dada.
Mbona pambe?
Bwana ndo kachachawa au mimba, mimba. Anatacha mimba. Anacha mtoto wa mimba wala mjukuu wa mimba. Upo?
Shogangu.
Kama umbe wenyewe unalipa hivi hivi. Tena ngoja kwanza niweke kwenye kwa usije ukagairi ukazichukua.
Shogangu mwanzo tu.
Dada, ndo hivyo, ndo hivyo huyo mume wako kuchachawa sijui nini nini.
Nifikishie taarifa pambe kama hizi.
Yule alikuwa akurusha roho tu mwenzio.
Kumbe
Hana cha mimba, hana cha mjukuu wake mimba la nani? Upo?
shogangu.
Mie tena friji langu bovu aligandishi. Hilo sintaki.
Mie tena.
Mie kusutwa dada najua kali hili siwezi.
Aka siwezi kukutaja shogangu.
Na ukinitaja na kukataa.
Yaani shogangu siwezi kukuunguza, yaani namaanisha siwezi kukuunguza. Ila asante kwa taarifa.
Sijaona kitambaa.
Dada, naomba uondoke. Naomba uondoke. Toka.
Basi naondoka.
Toka. Sawa, nenda, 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 nenda.
Kwanza huku siendi tena, nenda zangu huko.
Kwa nenda huko.
Au twende.
Ah, samahani.
Twende shogangu.
Huyo ukifika huko nionekana mimi ndo nimekwambia.
Basi nenda.
Haya.
Mimi kwa sifa jamani. Ile yenyewe ndio 3,000. Sasa mimi nitakula nini lakini jamani wewe?
Ni kama wanalana mtaani kwetu, kutwa wanachambana mtaani kwetu, hata kazi hawana mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani
Unadai na embe.
Mtaani kwetu,
ndo mtaani, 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 ndo mtaani.
mtaani kwetu, mtaani kwetu, Mtaani kwetu. Wanaloga mchana mtaani kwetu, yani kama wanalana mtaani kwetu, kutwa wanachambana mtaani kwetu, hata kazi hawana mtaani kwetu.
Hello. Lakini mwana, masuala ya kuja nyumbani tumeshazungumza, nimesema sihitaji. Kitambaa kipi unachozungumzia wewe? Kitambaa ulichokishika siku ile ni cha dada yako.
We. Hebu inuka kwanza tuongee.
Mami, nimechoka bana.
Inuka kwanza, mimi sikuelewi. Inuka. Inuka.
Bana, lakini nimeamka.
Haya, ka.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu.
Niambie mama.
Kwanza tu vipi? Mbona sikuelewi?
Nimechoka tu mama jamani.
Kilichokuchosha?
Hamna mama, nimechoka tu. Niko vizuri lakini niambie.
Yaani mimi sikuelewi.
Mama bwana, mimi nataka nikwambie tu ukweli bwana.
Kuhusu nini?
Mimi nimeshindwa kuachana na Balela.
Kitambaa hichi ulichokikuta hapa kwangu ama? Hebu subiri kwanza mama. Subiri mara moja.
Haya, na mumeo?
Akioga yupo kaenda kule, mimi naenda kule.
Hivyo mume wako anajua kama yule mtoto sio wake?
Sasa mama jamani, atajuaje kama sio wake? Labda wewe ndio umwambie.
Mama Lei,
Be.
mara ya kwanza nilikusapoti ukapata mtoto. Na sasa hivi tena? Mbona unanitafutia balaa kwa mkwe wangu? Mimi haya mambo mimi siyataki. Nataka utulie na mume wako. Biashara ya kwenda kwa Juma, kwa Hamisi, kwa nani, tulia.
Sasa mama natuliaje wakati yule mwenyewe anizalishi jamani, natuliaje? Mimi nimeshakwambia, mimi woga akitoka kaenda kwa bi mkubwa na mimi natoka naenda kwa mzazi mwenzangu.
Kwani mume wako sio mzima?
Ah, mimi nina wasiwasi bwana.
Tatizo wewe unapenda watu wa nje. Yaani wewe nishakushtukia.
Sio watu wa
Mimi sitaki unishirikishe.
Mama, sasa mimi nitafanyaje? Mwanaume mwenyewe toka mtoto ana miaka mingapi, miwili, mitatu, minne, mpaka sasa hivi miaka 7. Hamna mimba hata ya bahati mbaya mama. Na situmii kitu chochote kile. Mimi na wasiwasi naye bwana.
Haya, na baba Lei anasemaje?
Yeye ana shida.
Kwa hiyo karizika kabisa kukaa na mke wa mtu.
Lakini yule sasa ndo ananizalisha mama jamani.
Kwa hiyo utatumikia ndoa mbili mwanangu. Mimi sijaona. Sijaona. Kaa utulie.
Kama vipi nipe talaka basi nirudi zangu nyumbani.
Mwanangu, unataka uachike tena? Ndoa ya ngapi?
Hata ikiwa ya 10, wewe unakaa na mtu hata mimba hamna mama. Mjukuu ungekuwa naye hapa sasa hivi, eh? Si bado nilivyojiongeza mapema kwenda kwa yule mwanaume.
Razaki. Vipi mwanangu? Wapi hiyo? Sasa sikia mwanangu, mimi naona hapa sasa hivi ishakuwa majanga. Ile swala la kuhama nilokuambia, mimi kesho nahama. Ah, sielewi ndugu yangu. Wewe kama vipi nitumie hiyo namba za dalali kabisa, mimi nimalizane nao. Wewe kama mambo yatakuwa mengi wewe nitumie tu, mimi nitaongea nao. Ah, poa, naisikilizia. Poa poa. Halo. Naongea na dalali. Bwana, sasa nimepewa namba yako na Razaki. Nilikuwa nahitaji chumba. Ah, maeneo ya huku huku tu. Ah, sawa sawa, basi sawa. Hii ndo namba yangu. Wewe kama ukifika tu karibu karibu hapo niambie, mimi nasogea hapo.
Poa poa.
Ikifika night usipime geji, utenda ndala utachandu. Tena wambie huku mtani kwetu wanapaitaga mtakuja, ukikosa kwenye dundo utakuja kwenye msiba. Hatuibagi simu SMS ndo tunaiba.
Una vingi vituko, una misukosuko, kuna mingi michosho, tabu nyingi misoto.
Mume wangu, mbona umefikia nje?
Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Vipi? Kuna tatizo?
Sijui hata sielewi kwa nini siko sawa.
Mbona unaonekana hauko sawa kabisa?
Kaa kimya basi. Mtu ukimkuta kakaa kimya, kaa kimya.
Haya, na mumeo?
Akioga yupo kaenda kule, mimi naenda kule.
Hivyo mume wako anajua kama ile mtoto sio wake?
Sasa mama jamani atajuaje kama sio wake? Labda wewe ndio umwambie.
Mama Lei.
Be.
Mara ya kwanza nilikusapoti ukapata mtoto. Na sasa hivi tena.
Yaani mbona unanichanganya?
Yani mtu ukimkuta kanyamaza, nyamaza, tulia mpaka mwenyewe mudi wako ukae sawa.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu. Wanaloga mchana, mtaani kwetu. Yani kama wanalana, mtaani kwetu. Kutwa wanachambana, mtaani kwetu. Hata kazi hawana, mtaani kwetu.
Mama, shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante. Mama, mimi nimekuja. Kiukweli haya mambo yanakoelekea sio mazuri. Naona kabisa tunakoenda mwisho wa siku nitawekwa msukule. Ehe. Ndio maana unashtuka. Najua utakuwa unaelewa nini nazungumzia. Mwanao vitu anavyonifanyia, mara nimkute kapaka maunga, mara nimkute sijui anafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa mimi nimekuja. Mimi na masuala ya kichawi hata uaga siogopi. Tunachanana live tu, kama mtu kupona unapona, kama mimi nakufa nife tu, lakini najua kwamba nishakupa ukweli. Ila mimi hawaniwezi. Sasa nataka nikwambie kwanzia huyo mwanao, niseme na wewe mwenyewe, kwa sababu tayari nishapata habari zako mama.
Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi.
Karibu mjukuu wangu.
Asante babu.
Karibu sana.
Babu, mimi nimetoka huko nyumbani, nimekuja hadi hapa nimekutafuta kwa sababu moja tu babu.
Ndio. Nakusikiliza mjukuu wangu, ndio maana nimetulia.
Mimi kuna vitu ambavyo vimekuwa vinanisumbua sana kwenye maisha yangu.
Niambie mjukuu wangu.
Yaani usiku siwezi kulala kwa amani. Imefika stage, yani mimi usiku nikilala najiona kama nasafiri, yani naondoka kama napaa hivi. Sio, inakuwa kama kitu cha ajabu. Yaani nimekuwa na mambo mazito mazito kwenye maisha yangu. Nimejaribu sana kumuuliza mama, lakini naye pia amesema haelewi. Ndio maana nimeamua kutoka huko nilipotoka, nimekuja hapa kukutafuta. Najua wewe ndiye mzazi wake, najua kuna vitu utakuwa unavijua babu. Naomba uniambie, mimi nimechoka maisha haya.
Mjukuu wangu, kwanza pole, yani kukuta. Tena pole sana mjukuu wangu. Unapata tabu, ulali vizuri usingizi, unaota. Pole mjukuu wangu. Sasa nisikize jambo hili moja nakwambia.
Hamna haja ya kufichana, bora tuambizane kabla mtu hujafa. Nikishakufa nakuwa nishatoa sumu yangu, imeisha.
Kwa hiyo umeamua kuja kunitukana nyumbani kwangu?
Mama, kwani hapa mimi nimetukana?
Ila Naona umeamua kunitukana nyumbani kwangu. Kwa hiyo umetoka kote, hujaona sehemu ya kutukana, umeona hapa, si ndio?
Ah, mama. Mama. Iko hivi. Ingekuwa mimi ndo namfanyia vituko mwanao kama anavyofanya yeye, sijui kama wewe ungenielewa. Lazima tu usingependa kwa sababu si mtoto wako, lakini mkuki kwa nguruwe huwaga unauma, lakini kwa binadamu uchungu. Inauma.
Kamwambie mama yako ile damu ile aliyemwaga inamsumbua, itakusumbueni sana, itazidi kumsumbua damu aliyemwaga. Kamwambie mama yako anajua.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Baba njoo nitue.
Bwana, si nilikwambia hali yako si ndio kuchota maji, hali yako si unaiona jinsi ilivyo. Mimi nilikwambia usiende kisimani.
Baba, bora hata kuchota maji. Baba, nimechoka tabia za mwanao. Unajua kabisa mwanao kwa alichokifanya haipendezi kwa mtu yoyote. Mdogo wangu mimi ni wa kutembea na shemeji yake, alafu nakutana naye kisimani, ananifanya fujo mimi.
Mwanangu, si nilikwambia kule usende. Kila kitu umeenda mwenyewe. Si kwamba usende kisimani, usende. Wewe umeenda mwenyewe kule. Kakutuma mtu uende kule. Si nikukataza usende kisimani. Ah, mimi kule umemkuta sasa, unaona sasa ilivyokuwa. Leo tumia akili.
Baba, naona nikolomea.
Ah, sasa kulomea nakwambia mwanangu, nakwambia. Sasa kulomea kitu gani? Kama nikulomea kitu gani?
Hakika alichokitenda mwanao sitamsamehe mpaka kufa.
Usiseme hivyo. Rudi Mungu, usiseme hivyo mwanangu, usiseme hivyo vibaya, unakufuru. Eh? Nini tena? Nini tena? Toba. Mama we, mama. Ngoja. Ngoja nikachuma jirani. Kamwambie mama yako anajua. Umenielewa mjukuu wangu?
Babu, mamangu anajua?
Anajua. Umesikia mjukuu wangu? Mamako anajua. Akwambie ubaga ubaga, asikufiche hata kidogo. Umenielewa mjukuu wangu?
Nimekuelewa.
Haya.
Najihisi kama nipo tofauti hivi. Nini?
Mimi wanaume sina hivyo hivyo. Yaani mwanaume huyu leo zamu yangu nashangaa amenitoroka. Kwanza kaenda wapi? Yaani atanikoma. Kama ameenda kwa bi mkubwa namfuata huko huko. Ah, nimekumbuka. Ngoja nimpige bi mkubwa. Halo. Vipi shoga yangu? Ehe, huyo mwanaume yupo kwako au hayupo? Ah, mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu kwangu mimi jana silikuwa zamu yangu. Sasa nashangaa mimi mtu saa 7 si saa 8 mtu hayupo. Hayupo eh? Huyu mwanaume sasa sikiliza.
Mimi naenda kumtafuta. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo, nitakuletea majibu. Wewe ukitaka kumtafuta sawa, usipotaka ni wewe, ila mimi naenda kumtafuta. Maana kwako haipo, kwangu haipo. Kaenda wapi? Sasa mimi nakwambia hivi, naenda kumtafuta. Wewe sijui mwenyewe sasa utaenda, usipoenda utajua wewe. Mimi ngoja niende, nitakuletea mrejesho. Haya, poa.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Wapi shanzoea.
Sio kila ngoja, sio kila mmoja anakuwa ipo hivyo. Sawa, mimi nipo tu.
Kwa tofauti.
Ndio maana nipo hapa. Hivi mtu mpaka uko naye kitandani hivi sio tofauti?
Mimi mwanaume akitaka yake ndugu yangu. Takuanga talent kwa siku moja jana kuichukua.
Una vingi vituko, una misukosuko, una mingi michosho, sabu nyingi misoto.
Mwenzio nimevurugwa yani
Kwa nini?
Namtafuta mume wangu toka jana usiku ameondoka, hata sijui kaenda wapi. Alafu si unajua mitaa yetu hii. Leila. We Leila. Yaani mwanaume sijui kaenda wapi. Kanipigie. Sijui anapatikana.
Anasumbua.
Nani?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Utaanza.
Mbona mimi mbona simu yangu tokea tumeingia hapa haijaita?
Hebu tulia, kwani una wasiwasi gani?
Aya, nisikilize bibi, basi yangu kesho kutwa tunafanya. Basi yangu kesho kutwa.
Usiwe na wasiwasi. Najua nitafanya nini.
Sio nipanga hapa mimi rafiki zangu. Birthday zangu wanafanya kwenye hoteli au bichi. Sasa mimi yangu nitafanyia wapi?
Unajua umesema marafiki zako, hata mimi marafiki zangu wako moto.
Sasa rafiki zangu unawajua kweli wewe? Wadada fulani hivi yani, unajua dada fulani hivi amazing. Sio kama mimi muda wote minyosho, nipo tu.
Ngoja, ngoja. Wewe niamini mimi. Sawa eh? Kuna kitu nafikiria.
Unasema tu wewe. Kitu gani?
We Leila. Yaani mimi nimevurugwa naye unanivuruga yani mtoto huyu jamani.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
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 Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu.
Dada, nipatie nyingine samahani. Sasa ndugu yangu, unakumbuka kile kitu nilichokwambia kuhusu ile ndoto?
Nakumbuka vizuri na nilikwambia tufanye maamuzi.
Sasa bwana. Nashukuru. Sasa bwana, basi ile ndoto haishi kukata kwangu. Anatokea mwanamke kila siku anatokea. Na cha ajabu katika ndoto hiyo natokea kuenjoy.
Hivi unajua nilikwambia kabisa wewe unahitaji tiba. Unakumbuka eh?
Ndio nakumbuka.
Sasa unaongea kirahisi kabisa kwamba yule mwanamke ananitokea. Yaani unaongea kama usharidhika na hilo tukio.
Sasa kaka, kuna vitu vya kuficha hapo. Ni kweli mwanamke anatokea, lakini katika ndoto hizo mimi na enjoy. Sasa kwa nini nisiseme ndugu yangu?
Na ngali nilikuwa mwanzoni napata masekeseke, lakini sasa hivi nafurahi tu muda wote.
Naona pombe inaongea. Hiyo ni pombe inaongea. Yaani kwamba mwanamke ananitokea lakini na enjoy.
Pombe.
Chale yangu ile juzi nililala kwa ile mzee.
Ora.
Yaani nipo nje naona vitu kibao, nimeingia ndani. Yaani nilikuwa ile mzee ni mchawi nini chale yangu.
Ah, huyo chali ni mchawi, itakuwa ni mchawi. Hebu kwanza fezea.
Life imekuwa ni ngumu kinyamale. Yaani sijui nakakabe ni wapi chale yangu nipate hata vihela vidusko nikaende.
Tatizo lako nishakwambia usione iba vitu ambavyo havieleweki, iba vitu vyenye maana.
Chale yangu ni kweli baba, sina hata mia. Mimi hata mia sina chale yangu. Anaweza nikata nikakabe sijui ni nani chale yangu. Sina hata hela dada.
Sasa wewe tatizo lako wewe unisikilizi mimi, alafu unajifanya wewe kontawa, kumbe sio kontawa. Umeshanielewa?
Yaani anakuja kwa staili gani? Anagonga mlango unamfungulia au anakuja kwa staili gani?
Ndoto anakuja nagonga mlango. Nakwambia ananitokea usiku. Nikiamka huyu hapa. Na milango nimefunga.
Wewe upate tiba. Hiyo haina kuzunguka. Na kama una enjoy basi baki naye.
Unatakiwa uwe na mimi au sio? Kula gwara basi, tembeza gwara hapo dingi. Mbona kama una scratch dingi ese?
Hela imekuwa ni ngumu kila lolo unaopita. Hela ni chafu, hamna hata hela. Kuna hata mtu wa kumkaa basi unapiga mishe gani? Au twende kwa mganga nini chale yangu?
Alafu mdogo wangu nishakwambia kabisa siku nyingine ukiwa unachukua vitu unaangalia vitu vyenye maana. Sio unachukua tu na mwisho wa siku unakuja na ndala za chooni dingi. Mbona una scratch mapema dingi?
Sina maana mbaya. Tiba kweli nahitaji. Lakini wewe uliniambia kuhusu tiba. Hizo tiba tunapata vipi?
Kama nilivyokuambia mimi master plan. Yaani kichwa kidogo lakini kimejaza vitu. Unajua mtu ana mwenye uwezo wa kumiliki wanawake wawili hujua ana akili nyingi. Kwamba huyu afurahi, huyu acheke, huyu akicheka huyu anatabasamu, sio? Kwa hiyo mimi master plan nakupeleka.
Wapi sasa?
Leo nina nafasi. Upo vizuri? Tusipoteze muda hapa.
Kama mimi rafiki yangu umesema mimi kwa nini nikatae? Tunaenda.
Kunywa, twende.
Sawa basi tukate.
Ukapone.
Hamna shida.
Lakini unanichanganya unaposema na enjoy na ndoto. Yaani unajiachia kabisa.
Hujui raha yake, ukijua wewe mwenyewe utaona mara.
Basi tusiende, tunywe tuendelee.
Acha kabisa.
Mama, hebu njoo kwanza nikuelekeze kitu.
Oh, chale yangu umeona mali ile? Oh, umeona mali?
Ah, baba hiyo ni mali hiyo.
Oh, hiyo ni hela chale yangu.
Cheza na wewe tunacheza naye yani huyo.
Chale yangu.
Tulia sasa kama vile hatupo, tulia.
Haya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafuatia.
Mkwio.
Asante, asante kwa heshima yangu. Haya.
Kwio.
Alafu unanijulia wewe. Asante sana.
Nashukuru umenisaidia sana.
Sawa, sawa.
Na leo nahitaji umsaidie rafiki yangu hapa.
Sawa, tatizo lake limekwisha. Yaani kumgusa tu. Limekwisha. Limekwisha. Kwa maelezo zaidi labda nimuite yule, kuna mwenzake alikuja nikamtibia. Yaani nishajua huyu ana tatizo, kuna mwenzake alikuja wa kike. Yaani huyo wa kike huyo sasa hili na lake sawa sawia. Umeelewa? Vile vile. Sasa ngoja Nimwite kwanza mwalimu fulani, mwalimu huyo mpya kidogo ana cheo kidogo, akupandishe daraja ili ukutane na mwenzako mwisho wa siku, sawa?
Wewe tulia. Chini, piga chini magoti wewe, piga chini magoti. Mbona kama unapita pita hizi area zetu vipi? Na maana umekosea njia yote mpaka uje upite huku hivi. Toa mtandio huo. Toa mtandio. Yaani hizo ndo makonta, makon 6, yani hapa yenyewe ni full. Natuletea uone. Oya nyoka.
Baba, comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Sasa huyu, yani huyu anatakiwa akutane na mwenzake, kwa sababu mwenzake naye ana majanga kama yanayomkuta huyu. Kwa hiyo suluhisho lako baba ni ukutane na mwenzako, muoane, muwe pete na kidole.
Sasa mtaalamu
Sawa
huyu anavyosema kuna mtu anamsumbua, na wewe unasema akutane na mtu amuoe.
sawa.
Amuoe huyu anayekutana naye usiku ama kuna mtu mwingine?
Yaani hizo nyeli zinazomsumbua mauzauza ni kwa sababu huyo mtu hajakutana naye, yani hajamuoa bado, ndio maana hizo nyeli.
Sasa mganga, huyo mtu unayesema mimi natakiwa nimuoe, yuko wapi?
Ehe, sawa, nimekuelewa. Sasa ngoja nikuoneshe huyo mtu, sawa? Huyo hapa, umemwona huyu mwanamke? Huyo hapa, hapa, huyo hapa, huyo hapa.
Mbona huyo mtu mimi namfahamu?
Swadakta. Sasa huyu mwanamke inatakiwa ukutane naye, muwe pete na kidole, muoane mke na mume, sawa?
Lakini itawezekana vipi kumpata?
Hilo swala ni dogo, nitakupa maelekezo, lakini ishu ni kwamba mkutane na huyo mwanamke umuoe, awe mke wako mtarajiwa, mzae na watoto. Ndio swala zako hizo, shida zako hizo, nyeri zinazokusumbua zitakwisha kabisa, sawa?
Sawa mganga.
Sawa, lakini kwa leo kwanza, ngoja kidogo kwanza. Kwa hiyo hapo utapata urahisi ukikutana naye, unamjua?
Ndio namfahamu.
Najua unamjua. Sasa ukikutana naye mueleze shida yako, sababu ili upone babue, lazima uhakikishe unamtongoza, anakubali, anakuwa mtu wako, sawa? Fanya vyovyote uwezavyo babu, nishakupa, nishakuonesha na njia.
Nitafanya hivyo mganga.
Basi mimi sina shida nyingine kwa sababu nishawasaidia na kaida yangu kuwasaidia binadamu. Haya, mwaweza kwenda.
Tunashukuru sana mtaalamu.
Haya mambo ya maokoto sasa hivi sio muda wake. Kwanza akatatue tatizo, alafu ukija sawa, kuhusu maokoto utampa Razaki, umesikia?
Sawa mganga.
Tatizo limeshakwisha, waweza kwenda.
Wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Yaani mwanaume wewe. Juzi umenitoroka. Toka juzi mimi nakutafuta kila kona nakutafuta sikuoni. Mpaka mimi nimekaa huko nimepokonywa mpaka simu yangu. Nampigia bi mkubwa na kupigia haupo. Ulienda wapi?
Umekabwa?
Nimekabwa ndio na vibaka.
Hivi unataka uniambie hata simu hauna?
Mimi sina hata simu, nimeibiwa.
Unajua nimenunua bei gani ile simu? Na kwa nini kwanza unazurura ovyo?
Mimi nilikuwa nakutafuta wewe, sio nazurura tu ovyo.
Hebu tuachane na hayo, sipo sawa.
Hauko sawa kivipi?
Mwenzako anaumwa vibaya tena sana. Nimekuja tujue ni namna gani tunamsaidia. Maana watu washaanza kulalamika. Hii familia tunajua wapo wawili, lakini hata mmoja hatumuoni. Sasa tayari roho mbaya isijengeke. Naomba tukamsaidie mwenzako.
Mimi nimempigia simu namuuliza kama upo huko. Tunaongea vizuri tu. Ugonjwa umeanza sanga?
Baada ya kumaliza mazungumzo mimi nafika pale bwana bi mdogo kanipigia simu analalamika 1 2 3, mimi ndo nafika. Nakaa tu. Yaani hata muda gani lengo langu nile chakula nirudi, ghafla mtu anajisikia vibaya. Yaani hebu naomba kwanza, sipo sawa. Hivyo nimekufuata tujue tunafanya nini. La sivyo kitakachotokea mimi sielewi. Kwa nakuomba hebu tukazungumze kwanza, afu turudi tukaangalie hali ya mwenzako. Hayo maswala sio umetoka nini nini, wewe unafahamu. Kama hujaniona kwako nipo kwa mwenzako, kama sijafika kwa mwenzako nipo katika mpira.
Sawa.
Sikia. Tupo njiani hapa. Tukamalize tujue tunamsaidiaje.
Kuna vingi vituko, kuna misukosuko, kuna mingi michosho, sababu nyingi mizozo.
Mbona umekaa kwa mawazo hivyo, unawaza nini?
Unajua katika kitu ambacho kinanichanganya, taarifa ya mwenzako unafahamu kwamba anaumwa, lakini hauna hata habari. Yaani hata machungu hauna. Wewe ni binadamu aina gani au mnyama wewe? Anacheka. I say.
Ah, ngoja nikukatishe hapo. Huyo mke wako amekudanganya. Hana mimba, hana nini. Kakudanganya.
Ananidanganya mimi kuumwa.
Bora kuumwa, hiyo mimba yenyewe haipo. Upo. Mimi nimepata taarifa nyepesi nyepesi. Hiyo mimba ya mchongo, hana mimba, hana nini. Kwa hiyo kakufanya mjinga siku zote. Unajifanya unampenda. Najua ngumu kuamini ila hana mimba.
Unajua unaongea kama sio mtu mzuri eh? Mtu anaumwa yupo serious. Mtu anashindwa hadi kuongea afu unaniambia habari za mimba haipo. Yaani unanichanganya yani.
Nakwambia hivi, huyo mwanamke wako hana mimba.
Ile
Yaani ni manguo nguo tu amefunga mule. Nikwambie sasa, wewe kila siku unaenda pale, bibi, mke wangu, sijui nini nini, mtoto wangu aendeleaje? Hana mimba baba. Na kama uamini sasa, ukitaka uende pale umfungue hivi nyuma ti, uone kama atakuwa na hiyo mimba.
labda nikuulize kitu, kama ulijua kwa nini hukunielekeza mapema?
Jamani, mimi mwenyewe nimejua juzi tu hapa. Nikaa nasubiri nipate muda kama huu tuongee.
Sawa. Acha mimi niondoke.
Sasa unaenda wapi?
Niende wapi? Sasa mtu anaumwa watu wamejaa kule, nifanyeje? Nikae kwa sababu umeniambia mimba?
Yule haumwi anakudanganya usiende.
Eh bana, naona mnanichanganya kichwa tu hapa.
Hilo lako baba. Mke wangu ana mimba, mimba atanizalia mtoto. Anakudanganya. Utajua mwenyewe uende usiende, utajua mwenyewe. Mimi nishakutumbulia jipu hilo.
Haya, mambo vipi jamani, mashabiki zetu wa Bingwa Katamwa TZ. Kiukweli ni washukuru sana kwa sapoti yenu, na hata mimi naiona mnapambana, ndio maana na sisi tunajitahidi kupambana kuwaletea kazi bora kabisa. Lakini kuna changamoto kidogo kwenye kazi zetu. Unajua watu wengi wanapenda kulaumu, wanasema kwamba hey, mbona movie fulani inakuwa kama haifiki mwisho. Sio kwamba haifiki mwisho tunapenda, ni kwamba karakta ambazo tunacheza nazo zinasumbua sana, zinasumbua sana sana sana. Kwa hiyo unakuta kuna mkanganyiko ambao unatokea. Kosa letu ni kwamba tunachukua wasanii pasipo kupiga nao story, pasipo kumwelewesha. Unakuta tu msanii anasema bwana mimi nahitaji, basi ile huruma ya mtu kulalamika na yeye anahitaji kushiriki kwenye movie, basi mtu unamchukua unacheza naye. Lakini mwisho wa siku baada ya kuona tu kazi imetembea kidogo mtaani, basi anahitaji kitu ambacho tofauti na kazi yake. Kwa hiyo tumejifunza sasa hivi tutakaa vizuri, tutakaa na wasanii wanaocheza, tunazungumza nao, tunawaelewesha, tutasaini mikataba mizuri kwa ajili ya kuhakikisha kazi inaanza mwanzo mwisho, kwa sababu mwandishi wa story ndo anakuwa analaumiwa kwa nini story haifiki mwisho, kumbe ni wachezaji. Kwa hiyo hii mtaa wetu imetokea changamoto hiyo, lakini changamoto ya mtaa wetu kwamba mwezi wa Ramadhani umefikia tukiwa bado tunaendeleza hii kazi. Kwa hiyo hii kazi itaendelea, lakini kuna mfanyakazi mmoja ambaye kaishikilia hii kazi yupo Kenya sasa hivi. Kwa hiyo akisharudi kazi itaendelea. Na pia kuna mwingine pia ambaye kaishikilia hii kazi naye ameshasafiri kwa ajili ya mambo ya Ramadhani mkoani, akirudi kazi itaendelea, lakini itasimama kidogo ili tuendelee na kazi nyingine. Kwa hiyo kumlazi, na sio hii tu, kuna kazi nyingi ambazo mnaziona kama zimekatika hivi. Mfano Ndugu Msaliti ndio ina mwanzo na mwisho, lakini mbele kama kiini bado kinahitajika iendelee. Ndugu Msaliti hiyo nayo pia itaendelea. Yaani kazi yoyote ambayo unaona kama bado ina dosari, mtuie radhi, mtusamee kwamba kazi zitaendelea, lakini changamoto sio story, changamoto ni wachezaji wa story. Sasa tutakosa utamu endapo kama mtu kacheza kama yeye ndo star, alafu mbele unambadilisha unamchukua mtu mwingine, yani naonaga kama ipo poa hiyo. Kwa hiyo tusameheane jamani, tuendelee kufuatiliana, mambo tutaweka sawa, tutapambana jino kwa jino, tunahakikisha tunatoa vitu vyuma. Kwa hiyo mtaa wetu tunaipaki kidogo, lakini itaendelea. Na Ndugu Msaliti imeisha kama haijaisha hivi, lakini itaendelea. Kwa hiyo chuma zitaendelea kuwepo, tutakaa sawa, tutaendelea. Karibuni sana Bingwa Katamwa itaendelea kujitahidi kwa ajili yenu.
Mtaa wetu, yani mtani kwetu usiulize hivyo vile gejoni vinamkaga naiti ila mchana havioni, nami na kesha ubanda sioba tapo nkuta menavesha uweze kuka. Yani mtani kwetu wanamke kifika night usipime geji utenda ndala utachandu tena wambie huku mtani kwetu wanapaitaga mtakuja, ukikosa kwenye dundo utakuja kwenye msiba. Hatuibagi simu SMS ndo tunaiba.
Una vingi vituko, una misukosuko, una mingi michosho, tabu nyingi misoto. Mizo
Genius, eh?
Anakubali sana mwanangu Ketu boy.
Awecha wa banda. Wahabi Cheyara.
Tanga kwa dundo ndo nyumbani mie.
Amesilewi bwana, labda uninyweshe ukinikuta nimelewa. Bad boy Potter, nimekununulia shule uende shati kazi kukaa kwenye vibanda vya njaa, si maandazi hayo. Awe Dula Neema baba Messi.